Karibu samDizo Simulizi. Huu ni mwendelezo wa simulizi ya Safari ya Maajabu. Sehemu iliyopita tuliishia Mariamu alipoandika kila kitu alichokumbuka na kuanza kuelewa kwamba alama iliyokuwa mkononi mwake haikuwa tu maumivu bali pia ukumbusho wa jukumu kubwa lililo mbele yake. Na tuende. Mariamu aliamka usiku wa manane, mwili wake ukiloa jasho baridi. Moyo wake ulikuwa ukipiga kwa kasi kama ngoma ya sherehe iliyochafuka. Alama kwenye mkono wake wa kushoto ilikuwa inawaka kwa moto mkali zaidi kuliko hapo awali. Ilikuwa imeenea hadi kwenye bega lake na kuanza kuonekana kama mishipa nyembamba yenye rangi ya kijani kibichi iliyochanganyika na nyeusi. Aligusa alama hiyo kwa vidole vyake na kuhisi kama kuna kitu kinatembea ndani ya damu yake. Alitoka kitandani kwa tahadhari ili asiamsha wazazi wake na kutembea nje ya nyumba. Mwezi ulikuwa umefichwa na mawingu mazito na upepo baridi ulikuwa unavuma kwa sauti ndogo inayofanana na mingurumo ya radi ya mbali. Alisimama chini ya mwembe mkubwa na kuangalia angani. Kwa mara ya kwanza baada ya kurudi, alihisi kuwepo kwa ulimwengu mwingine kwa nguvu kubwa. "Unataka nini kutoka kwangu?" Alinong'oneza angani. "Nilirudi nyumbani, mbona huniruhusu niondoke kabisa?" Ghafla alama iliwaka sana na Mariamu akaona taswira wazi mbele yake kama skrini kubwa iliyotundikwa hewani. Alimwona Upendo akiwa amekaa chini ya ukuta uliovunjika katika mji mwekundu. Uso wake ulikuwa umepungua sana, macho yake yakiwa yamezama na jeraha lake lilikuwa bado wazi. Karibu naye kulikuwa na Aisha na Juma wakiwa wamechoka na wanaogopa. Upendo aliinua kichwa chake na kuangalia moja kwa moja kama alikuwa akimwona Mariamu. "Mariamu, ni wakati unafika. Sumu yangu inazidi, lakini inaweza kuwa daraja. Tafuta njia ya kuunganisha damu yako na yangu kabla ya miaka 14 kuisha. Vinginevyo, mlango utafungwa milele na sisi tutakuwa watumwa wa walinzi." Taswira ilififia ghafla na Mariamu akaanguka chini akipumua kwa kasi. Machozi yalimtoka bila hiari. Alikuwa akihisi maumivu ya Upendo kama yalikuwa yake mwenyewe. Alikuwa ameacha marafiki zake katika mateso makubwa na sasa alikuwa anahisi hatia kubwa ambayo ilikuwa inamkula moyo wake kila siku. Asubuhi iliyofuata aliwaita wazazi wake na kuwaeleza kile alichokiona. Baba yake alikaa kimya kwa muda mrefu kabla ya kusema, "Mariamu, tunakupenda sana. Lakini hii inazidi kuwa hatari. Ikiwa watu wa kijiji watajua unaendelea kuona vitu, wanaweza kukuchukua kama mchawi. Tunahitaji kutafuta suluhisho." Mama yake alimkumbatia na kulia. "Binti yangu, umepitia mengi. Labda tunapaswa kuomba, kutoa sadaka au hata kwenda kwa mganga maarufu wa Unguja. Siwezi kukupoteza tena." Mariamu alitikisa kichwa. "Siwezi kukimbia tena. Nilikimbia huko na ilinifanya niache marafiki zangu. Sasa lazima nikabiliane nayo. Lazima nitafute njia ya kuwaokoa." Siku zilizofuata zilikuwa za mateso na utafiti. Mariamu alianza kutafuta vitabu vya zamani vya kijiji na hadithi za wahenga kuhusu milango ya ulimwengu mwingine. Alizungumza na wazee wawili waliokuwa na hekima na ingawa walishangaa, mmoja wao alisema kwamba katika hadithi za zamani kulikuwa na mlango wa nyota ambao ulifunguka mara chache na kuleta watu wenye alama. Alama mkononi mwake iliendelea kuenea. Wakati mwingine ilikuwa inamfanya aone vitu visivyopo, kivuli cha nyoka mtu kinatembea kijijini usiku, au sauti za radi zinazovuma mbali. Watoto wa kijijini walianza kumwogopa na kumita binti wa radi. Marafiki zake wa zamani walianza kumwepuka, isipokuwa Hassan ambaye alikuwa anamwamini na kumsaidia kutafuta habari. Usiku mmoja wa radi kubwa, Mariamu alipata maono makali zaidi. Alijiona yuko ndani ya sayari ile tena akiwa ameshikana na Upendo. Walikuwa wanakimbia kutoka kwa kundi kubwa la walinzi wa mlango. Ghafla nyoka mtu alitokea mbele yao na kumshambulia Upendo kwa nguvu. Mariamu alipiga kelele na kuamka kwa huzuni kubwa. Alililia usiku kucha. Alikuwa akihisi upweke mkubwa ambao hakuna mtu angeweza kuelewa. Alikuwa amerudi nyumbani, lakini alikuwa peke yake katika mateso yake. Alijiuliza mara kwa mara, kwa nini mimi? Kwa nini sungura yule alinichagua mimi?
Hata hivyo, ndani ya huzuni yake kulikuwa na moto unaowaka. Aliamua kuandaa mpango. Alikusanya vitu ambavyo angehitaji ikiwa mlango utafunguka tena: udongo kutoka shambani, nywele za mama yake na damu yake mwenyewe. Aliandika daftari zima la maelekezo na siri alizojifunza kutoka kwa Upendo. Aliwaambia Hassan na wazazi wake kwamba ikiwa atatoweka tena, wasimtafute kwa sababu atakuwa amekwenda kuwaokoa wengine. Wiki zilizopita, Mariamu alianza kuwa na nguvu za ajabu. Alikuwa anaweza kusikia sauti za watu mbali kidogo, na wakati mwingine alikuwa anaweza kuhisi hisia za wengine. Alama ilikuwa inambadilisha polepole kuwa kitu kipya. Hakujua kama ni baraka au laana. Siku moja alipokuwa peke yake shambani, alisimama mahali pale pa zamani na kuweka mkono wake wa kushoto chini. Nikiweza kurudi, nitarudi kuwaokoa, alisema kwa sauti yenye ujasiri. Siachi marafiki zangu katika giza. Kwa mara ya kwanza tangu aliporudi, alihisi amani kidogo moyoni. Huzuni ilikuwa bado kubwa, lakini ilikuwa imechanganyika na kusudi. Alikuwa si tena msichana aliyekimbiza sungura tu. Sasa alikuwa Mariamu, mwanamke aliyeona ulimwengu mwingine na kurudi na ujumbe wa kuokoa. Lakini usiku huo, radi ilipiga karibu sana na nyumba yao, na katika mwangaza wake, Mariamu aliona kivuli kirefu chenye macho meupe kilichosimama nje ya dirisha lake kwa sekunde chache. Alama mkononi mwake iliwaka sana na kumpa maumivu makali. Viumbe walikuwa wameanza kumfuata hata duniani. Mariamu alikaa kitandani usiku kucha, macho yake yakiangalia dirisha lililokuwa wazi. Kivuli kile chenye macho meupe kilikuwa kimetoweka, lakini hisia ya kutazamwa ilikuwa bado imekwama moyoni mwake kama sumu tamu. Mkono wake wa kushoto ulikuwa unauma kwa nguvu, na alama ilikuwa imeenea sasa hadi kwenye shavu lake la kushoto, ikitoa mwanga mdogo wa kijani usioonekana vizuri wakati wa giza. Alikuwa anahisi kama sehemu yake inabadilika kuwa kiumbe wa ulimwengu mwingine. Siwezi kukimbia tena, alijisemea kwa sauti ndogo yenye kutetemeka. Nilitoroka mara moja. Sitaikimbia tena. Asubuhi iliyofuata aliamka na uamuzi mkali moyoni. Aliwaambia wazazi wake kwamba ataanza safari ya kutafuta maarifa zaidi. Baba yake alimwangalia kwa wasiwasi mkubwa, lakini mama yake alimpa baraka kwa machozi. Mungu akuhifadhi mwanangu. Usirudi tena bila sisi kujua. Mariamu na Hassan walianza kutembea vijiji vya jirani na miji midogo. Walikuwa wakitafuta hadithi za watu waliopotea ghafla na kurudi baada ya siku chache au wiki. Katika kijiji kimoja kilichokuwa karibu na mlima, walikuta mzee mmoja aitwaye Bwana Ramadhani ambaye alisema alikuwa ameona mlango wa moto miaka 40 iliyopita. Nilimwona mvulana mdogo akianguka ndani ya shimo lililoangaza na kurudi akiwa na alama kama yako, alisema mzee huyo kwa sauti iliyovunjika. Alisema aliona dunia ya damu na radi. Baada ya miezi mitatu alitoweka tena na hakurudi tena. Mariamu alihisi tumbo lake likikunjana. Hadithi hiyo ilikuwa sawa na yake. Alama kwenye shavu lake iliwaka kidogo wakati aliposikia hivyo, na kwa sekunde chache aliona taswira ya Upendo akiwa anapigana na walinzi wa mlango. Safari yao iliendelea kwa wiki mbili. Mariamu alikutana na familia nyingi zilizopoteza watoto wao kwa miaka mingi. Alisikiliza hadithi zao kwa huruma kubwa na kuwapa tumaini kidogo. Si wamekufa, aliwaambia. Wako mahali fulani wanapigania kurudi. Na mimi nitawasaidia. Lakini safari hiyo ilikuwa na gharama yake. Alama ilikuwa inaenea haraka sasa. Uso wake ulikuwa unaanza kubadilika kidogo, na wakati mwingine macho yake yalikuwa yanang'aa kwa rangi ya samawati isiyo ya kawaida. Watu walianza kumwogopa zaidi. Katika kijiji kimoja walikaribia kumfukuza kwa mawe wakimuita mtoto wa shetani. Hassan alimkinga kwa ujasiri. Yeye ni shujaa, si adui. Amekuja kutuokoa sisi sote. Usiku mmoja walipokuwa wamerudi kijiweni, Mariamu alipata maono makali sana. Alijiona yuko ndani ya mahali patakatifu. Upendo alikuwa amejeruhiwa vibaya akiwa amelala sakafuni. Alimwangalia Mariamu na kusema kwa sauti dhaifu, wakati wa mlango unaokaribia haraka kuliko tulivyotegemea.
Sumu yangu inaweza kufungua mlango kwa nguvu zaidi, lakini inahitaji damu yako na yangu kuungana. Lazima urudi Mariamu, au sisi sote tutapotea milele. Mariamu aliamka na kilio kikubwa. Alikuwa analia kwa huzuni iliyomzidi. Alikuwa amepata familia yake tena, lakini sasa alikuwa anahitaji kuiacha tena ili kuwaokoa wengine. Ilikuwa maamuzi magumu ambayo yalikuwa yanamvunja moyo wake vipande vipande. Mama yake alimkumbatia kwa nguvu sana usiku huo. Usiende peke yako. Tumia sisi. Sisi ni familia. Baba yake ambaye hapo awali alikuwa na shaka sasa alikubali. Tutaandaa kila kitu unachohitaji. Ikiwa Mungu alikuchagua, basi tutasimama pamoja nawe. Siku zilizofuata zilikuwa za maandalizi. Mariamu aliandika barua ndefu kwa familia yake na kijiji chote. Aliandika ukweli wote, hofu zake na matumaini yake. Aliwaambia kwamba ikiwa atatoweka, wasilie sana kwa sababu atakuwa amekwenda kupigania uhuru wa wengine. Alama ilikuwa sasa imeenea hadi shingoni mwake. Wakati mwingine alikuwa anaweza kusikia sauti za viumbe wa sayari ile hata akiwa macho. Nyoka Mtu alikuwa anamwita kwa sauti tamu ya kutisha, "Rudi, mahali pako ni hapa." Lakini Mariamu alikuwa amekuwa. Hakutetemeka tena kama msichana mdogo. Sasa alikuwa na nguvu ya roho iliyochomeka na mateso. Alisimama mbele ya kioo na kujiangalia kwa ujasiri. Nitarudi, alisema kwa sauti yenye nguvu. Na nitawarudisha wote nyumbani. Hata hivyo, moyoni mwake kulikuwa na hofu kubwa. Alikuwa anaogopa kifo, anaogopa kushindwa na anaogopa kuwaacha wazazi wake milele. Lakini upendo wake kwa Upendo na wengine ulikuwa mkubwa kuliko hofu yake. Usiku wa radi kubwa, Mariamu alisimama shambani mahali pa zamani, mkono wake wa kushoto ukiwa umeinyoosha angani. Alama iliwaka kama moto na kwa mara ya kwanza alihisi mlango kati ya ulimwengu mbili ukianza kutetemeka. Vita ya mwisho ilikuwa inakaribia. Alama ilikuwa sasa imeenea hadi shingoni mwake. Wakati mwingine alikuwa anaweza kusikia sauti za viumbe wa sayari ile hata akiwa macho. Nyoka Mtu alikuwa anamwita kwa sauti tamu ya kutisha, "Rudi, mahali pako ni hapa." Lakini Mariamu alikuwa amekuwa. Hakutetemeka tena kama msichana mdogo. Sasa alikuwa na nguvu ya roho iliyochomeka na mateso. Alisimama mbele ya kioo na kujiangalia kwa ujasiri. Nitarudi, alisema kwa sauti yenye nguvu. Na nitawarudisha wote nyumbani. Hata hivyo, moyoni mwake kulikuwa na hofu kubwa. Alikuwa anaogopa kifo, anaogopa kushindwa na anaogopa kuwaacha wazazi wake milele. Lakini upendo wake kwa Upendo na wengine ulikuwa mkubwa kuliko hofu yake. Usiku wa radi kubwa, Mariamu alisimama shambani mahali pa zamani, mkono wake wa kushoto ukiwa umeinyoosha angani. Alama iliwaka kama moto na kwa mara ya kwanza alihisi mlango kati ya ulimwengu mbili ukianza kutetemeka. Vita ya mwisho ilikuwa inakaribia. Mariamu alisimama katikati ya shamba lile lile lililokuwa na kumbukumbu nyingi chungu na tamu. Mvua ilikuwa inanyesha kidogo na radi ilikuwa ikipiga mbali. Mkono wake, shavu lake na shingo yake vilikuwa vinauma sana kama moto unaowaka ndani. Alama ilikuwa imeenea kama mizizi ya mti mkubwa chini ya ngozi yake na ilikuwa inamfanya ahisi kila kitu kwa nguvu zaidi: sauti, harufu na hata hisia za ulimwengu mwingine. Wazazi wake Hassan na wazee wachache wa kijiji walikuwa wamesimama mbali kidogo, wakimtazama kwa huzuni na hekima. Mama yake alikuwa analia kimya, baba yake akiwa ameshikilia fimbo yake kwa nguvu kana kwamba angeweza kumkinga na ulimwengu mzima. Mwanangu, mama yake alisema kwa sauti iliyovunjika, kama utaondoka, rudia haraka. Usituache tena milele. Mariamu aligeuka na kuwakumbatia wote kwa nguvu. Machozi yake yalikuwa yanachanganyika na mvua. Nitajaribu kurudi. Lakini kama nisiporudi, jueni kwamba niliwaona nyinyi na niliwapenda. Na niliendelea kupigana kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wengine waliopotea. Alisimama mahali pale alipoanguka mara ya kwanza. Aliweka mikono yake chini na kufunga macho. Alama iliwaka kwa nuru kali ya kijani na buluu. Ghafla ardhi ilianza kutetemeka kidogo.
Shimo dogo lililoangaza lilifunguka mbele yake, si kubwa kama lile la kwanza, lakini lilikuwa linamuita. Kabla ya kuingia, alisikia sauti ya Upendo ndani ya kichwa chake, "Njoo sasa Mariamu, wakati umefika." Alipumua kwa kina na kuingia ndani ya shimo. Upepo mkali ulimpiga uso na alijiona akizunguka tena katika handaki la nuru na giza. Maumivu yalikuwa makali zaidi kuliko mara ya kwanza. Alama mwilini mwake ilikuwa inawaka kama inaungana na ulimwengu mwingine. Alitua chini kwa nguvu katika mji mwekundu. Anga lilikuwa jekundu zaidi kuliko alivyokumbuka na radi zilipiga karibu sana. Upendo alikuwa amelala karibu naye akiwa amedhoofika sana. "Umeja," alisema Upendo kwa sauti dhaifu huku akitabasamu kidogo. "Sasa tuna nafasi." Mariamu alimkumbatia rafiki yake kwa machozi. "Sitakuacha tena. Tutawarudisha nyumbani wote." Walikusanya Aisha, Juma na vijana wengine waliobaki. Kulikuwa na hofu na matumaini yaliyochanganyika katika kikundi hicho. Walijua kwamba vita ya mwisho ilikuwa imefika. Walinzi wa mlango walikuwa wamezunguka mahali patakatifu na nyoka mtu alikuwa akiongoza. Mapigano makali yalitokea. Mariamu alitumia alama yake kama silaha, ilikuwa inamfanya awe na nguvu za ajabu na kuweza kuona hatua za adui kabla hazijatokea. Upendo, ingawa alikuwa dhaifu, alipigana kwa ujasiri mkubwa. Vijana wengine walitumia kila kitu walichojifunza miaka yote ya kujificha. Mariamu alipigana hadi alipofika mbele ya kioo kikubwa kilichoonyesha dunia yake. Nyoka mtu alisimama mbele yake kwa hasira kubwa. "Wewe mdogo, unadhani unaweza kubadilisha sheria za ulimwengu?" Ikilipiga kelele. Mariamu alisimama wima, macho yake yakiwa na moto. "Sina haja ya kubadilisha sheria zenu. Nataka tu uhuru wa watu wangu." Vita ya mwisho ilikuwa ya kutisha. Nyoka mtu alimshambulia kwa sumu na makucha. Mariamu aliumia vibaya begani na mguuni, lakini alama yake ilimpa nguvu za ziada. Kwa msaada wa Upendo, aliweza kumshinda kiumbe huyo mkubwa na kufungua mlango kwa nguvu. Mmoja baada ya mwingine, vijana waliruka kupitia mlango wa nuru kuelekea dunia yao. Mariamu alikuwa wa mwisho. Alimwangalia Upendo na kumshika mkono. "Twende nyumbani pamoja," alisema. Waliruka pamoja. Lakini wakati wa mwisho, nyoka mtu aliyekuwa ameumia alimng'ata Mariamu mgongoni kwa sumu kali sana. Mariamu alitua duniani pamoja na wengine karibu na shamba lao. Alikuwa ameumia vibaya na sumu ilikuwa inaenea haraka. Vijana waliopotea walianza kuamka katika maeneo yao mbalimbali na familia zao zilipata furaha kubwa. Mariamu alilala chini ya mti ule ule, damu ikitoka kidogo na alama yake ikififia polepole. Mama yake alimkimbilia na kumkumbatia. "Umerudi, umerudi na wengine," mama yake alilia kwa furaha na huzuni. Mariamu alitabasamu dhaifu. "Niliwaokoa mama, nilifanya ilivyopasa." Machoni pake ulimwengu ulikuwa unafifia polepole. Lakini moyoni mwake kulikuwa na amani. Alikuwa amemaliza safari yake kwa heshima. Alikuwa ameokoa marafiki zake na kuleta tumaini kwa wale waliopotea. Na wakati macho yake yalipofunga kwa mara ya mwisho, aliona nuru nyeupe safi na sauti ya Upendo ikisema, "Tumeshinda Mariamu, tumeshinda." Mariamu alilala kitandani kwa siku nyingi, mwili wake ukiwa unapambana na sumu kali iliyokuwa imeingia ndani yake. Wazazi wake walikuwa kando yake usiku na mchana, wakimpa dawa za mitishamba na maombi. Kijiji kizima kilikuwa kimejaa watu, wengine walikuwa wamekuja kumwona binti wa radi ambaye alirudi na vijana waliopotea miaka mingi. Kijana aitwaye Juma alirudi nyumbani kwao Dar es Salaam na kuwafanya familia yake ianguke magoti kwa shukrani. Aisha alirudi kijijini kwao na kuwakumbatia wazazi wake ambao walikuwa wamepoteza tumaini kwa miaka 10. Wengine walirudi na hadithi zao wenyewe na dunia ilianza kubadilika kidogo. Watu walianza kuamini kwamba milango kati ya ulimwengu ilikuwepo kweli. Mariamu alifungua macho yake siku ya 11. Mwili wake ulikuwa dhaifu, lakini roho yake ilikuwa imetulia. Alama zilikuwa zimefifia sana na kuwa makovu madogo yenye rangi ya fedha kwenye mkono wake, shavu na shingo.
Alikuwa alama ya vita aliyopigana. Mama yake alimkumbatia na kulia kwa furaha. Umeamka mwanangu. Umerudi kwetu kabisa. Baba yake alisimama mlangoni, macho yake yakiwa na maji. Wewe ni shujaa wetu. Kijiji kizima kinakushukuru. Mariamu alitabasamu dhaifu na kuangalia nje ya dirisha. Aliona Upendo amesimama nje akiwa na tabasamu. Alikuwa amerudi pia na alikuwa amepona. Alikuja ndani ya chumba na kumkumbatia Mariamu kwa upole. Tulifanya hivyo, alisema Upendo. Tuliwaokoa wote. Na mlango umefungwa milele baada ya mapigano yetu. Hakuna mtu mwingine atapotea tena kupitia njia ile. Mariamu alilia kwa furaha na huzuni iliyochanganyika. Alikuwa amepata marafiki wake, alikuwa ameokoa wengi na alikuwa amerudi nyumbani. Lakini alikuwa amepoteza sehemu ya utoto wake milele. Alikuwa ameona giza ambalo halikuweza kusahaulika. Siku zilizofuata, Mariamu alianza kupona polepole. Alitembea kijijini na vijana wengine waliopotea. Walikusanyika chini ya mwembe mkubwa na kushiriki hadithi zao. Watoto wa kijiji walikusanyika kuwasikiliza kwa macho makubwa. Hadithi ya Mariamu na sungura mweupe ikawa hadithi maarufu ambayo ilisimuliwa kwa vizazi vingine. Mariamu alikaa mara nyingi shambani mahali pa zamani akiangalia anga la buluu na kushukuru. Wakati mwingine alihisi kuwepo kwa radi ya mbali, lakini sasa ilikuwa sauti ya amani. Alama zake zilibaki kama ukumbusho kwamba alikuwa amepita katika moto na kurudi na nuru. Miaka ilipopita, Mariamu aliolewa na kuzaa watoto. Aliwaambia watoto wake hadithi yake ili wasisahau kwamba ulimwengu ni mkubwa kuliko tunavyouona. Alifundisha vijana wa kijiji umuhimu wa ujasiri, upendo na kupigania wengine hata wakati inaonekana kuwa ngumu. Upendo alibaki kuwa rafiki wake wa karibu. Walikuwa wakitembelea kila mmoja na kukumbuka siku zao za kutisha na za ushindi. Walikuwa wameshinda pamoja. Na hivyo hadithi ya msichana aliyemfuata sungura mweupe ikamalizika kwa amani. Lakini kila usiku wa radi, Mariamu alikuwa akitabasamu kidogo na kunong'oneza, asante kwa kuonyesha njia. Nimeifanya. Huu ni mwisho wa simulizi hii ya safari ya ajabu. Fuatilia simulizi nzuri zijazo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti hapo chini kutuambia maoni yako. Asanteni.